Ripoti ya Ayo TV kutokea bandari ya Dar es Salaam leo ni ujio wa meli kubwa kabisa ya Norwegian Dawn ambayo imefika leo ikiwa na watalii zaidi ya 2000 ambao wamepita katika maeneo mbalimbali, lakini siku hii ya leo wakiwa wametokea visiwani Zanzibar. Kamera zetu za Ayo TV zimebahatika kupita katika meli hii na kujionea uzuri na ukubwa wake, ikiwa ina sehemu maalum kwa ajili ya kutua helikopta, viwanja vya basketball, hoteli kubwa, swimming pool na sehemu za kufanyia ibada. Hapa anazungumza mkurugenzi wa bandari ya Dar es Salaam Mrisho Mrisho akielezea kuhusu ujio wa meli hii.
Meli hii imeingia alfajiri leo tarehe 16 ikitokea bandari tofauti tofauti, lakini kwa mpaka inafika hapa imetokea Mombasa kuja Tanzania. Meli capacity yake, uwezo wa meli kubeba watalii au abiria 4700, lakini waliokuja kwenye meli hii mpaka sisi tunawapokea hapa kwenye bandari ya Dar es Salaam ni watalii 2210 na crew kama 1000 hivi na 11 walioko humu. Nikisema crew wale ambao wanafanya kazi humu ndani ya meli. Kwa hiyo unaweza kuona ukubwa wake. Lakini jambo kubwa kabisa la kihistoria ni kwamba hii meli ina urefu wa mita 294. Urefu wake hii meli ni mita 294. Sasa kuna mambo hapa ya kujivunia. Moja ni kwamba sisi tunafurahi kwamba kampeni ya Royal Tour inaendelea kuzaa matunda. Hawa watalii walioshuka wanaelekea Selous na katika vivutio vingine hapa Tanzania. Lakini sisi kama bandari tunafurahi kama ambavyo wao wenyewe wamefurahi huduma walioipata. Makapteni wetu mashuhuri kabisa wameenda kuichukua hiyo meli kule nje kuja nayo ndani kwa usalama wa hali ya juu sana. Kwa bandari ya Dar es Salaam, meli hii kwa urefu wake ndio meli ndefu kabisa kupokelewa. Na hapa kuna ya kujivunia kwamba maboresho tunayoyasema ya bandari ya Dar es Salaam kwenda kwenye kuchimba kina pamoja na ule mlango ndio tumeweza kupitisha hiyo meli. Na sisi matarajio yetu kuhudumia meli zenye urefu wa mita 305. Itatoka hapa itaenda Msumbiji. Next port inaenda Msumbiji. Tutakaa nayo hapa na sisi tunaendelea kuimarisha ulinzi na wao wamefurahia, hakuna tukio lolote mpaka hivi sasa lililotokea. Kwa hiyo nakushukuruni sana.
Kwa majina naitwa Captain Mwingamno, ni mkurugenzi wa huduma za meli na uratibu wa shughuli za kibandari, lakini pia ndiyo nahodha mkuu wa mamlaka ya bandari Tanzania TPA. Leo hii kama mlivyoshuhudia, hii meli ni meli kubwa sana, meli yenye urefu mrefu ambao haijawahi kuja katika bandari yoyote ile ya bandari za mamlaka ya bandari Tanzania, yani TPA. Kwa hiyo leo tumeshuhudia meli hii kubwa ndefu yenye mita 294, meli ya abiria. Na bandari hii inahudumia meli za abiria, meli za mizigo ya kawaida na meli za kontena. Maboresho yaliyofanywa na serikali katika bandari hizi, especially hii bandari ya Dar es Salaam, tunakusudia kuingiza meli zenye urefu wa mita mpaka 305 kulingana na vipimo vya kitaalamu. Lakini wiki tatu zilizopita mimi na crew yangu, kwa maana kwamba na timu yangu ya marubani wengine na waendesha vyombo vile vya kusaidia meli na waongoza meli wa kwenye control tower, tulikuwa Ujerumani. Pale Ujerumani tulikuwa tunafanya simulation, tulikuwa tunafanya majaribio ya kupitisha meli kwenye mlango wetu huu ulioboreshwa. Kule tumeweza kuingiza meli mpaka za mita 350. Kwa hiyo nia yetu sasa, mbali na zile hesabu za ujenzi za mita 305 tutafika hapo, lakini pia tuna nia ya kuendelea mpaka kuingiza meli za mita 350. Tukifanya hivyo tutakuwa sasa tumeingiza bandari yetu ya Dar es Salaam, lakini pia bandari yetu ya Tanga na Mtwara kwenye ushindani wa kibiashara. Meli hii ilivyoingia kwa mara ya kwanza kabisa imeingia alfajiri sana kabla kujapambazuka. Kwa kawaida meli kubwa kama hizi huwa tunaziingiza wakati wa mchana, tunasema daylight. Lakini ilikuja na giza kidogo kwa sababu kulikuwa na mgonjwa, kulikuwa na wagonjwa hapo ndani, tukaona tuilete meli mapema. Katika giza hilo nimeweza kuingiza hii meli, sikuwa na shida yoyote kwenye huu mlango wetu. Kwa hiyo maboresho yaliyofanyika, Ni maboresho ambayo yametuletea tija, kwa maana meli imeweza kuingiza wakati wa giza kidogo, na meli na mita 294. Hiyo maana yake nini? Maana yake meli ya mita 305 sasa mchana hakuna tena cha kusuasua. Tunawakaribisha wateja wote, watumiaji wote wa bandari ya Dar es Salaam kwamba wakati wowote wanaweza kuleta meli za mpaka mita 305, kwa sababu kina kimeongezwa, upana wa mlango limeongezwa, gati zimeboreshwa. Wakati wowote pengine wiki ijayo au mwezi ujao tunategemea kupeleka meli kubwa kule kwenye bandari yetu ya Tanga ya mita 294 kama hii.
Mimi naitwa Damas Mfugale, mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Utalii Tanzania. Kwa niaba ya bodi pamoja na Wizara ya Maliasili na Utalii, kwa kweli tuna furaha kubwa kupokea meli hii kubwa, meli hii ya Norwegian Dawn. Watalii hawa ambao kwa kweli katika soko letu au zao letu la kimkakati wanafahamika kama ni watalii wa meli au cruise ship tourism, na ni zao ambalo tumekuwa ni la kimkakati katika sekta yetu ya utalii, na tunategemea katika kipindi cha mwaka mmoja au miwili tutaongeza idadi ya meli hizi kuja Tanzania. Kwa hiyo utalii wa meli utakuwa kwa kiasi kikubwa. Mnaweza mkaimagine watalii 2300 ni karibu ndege 5 mpaka 6 kwa wakati mmoja.